Kinara wa ODM Raila Odinga ameendeleza shutuma zake kwa serikali ya Kenya Kwanza, hasa kufuatia mswada wa fedha unaopania kuongeza makato ya kila mwezi.
Serikali mpaka itoze watu ushuru ndio iweze kutoa huduma, lakini ushuru ya juu zaidi inaumiza wananchi. Unaweza kukamua maziwa mpaka sasa maziwa hakuna, damu ndio inatoka.
Raila sasa anaitaka serikali kusitisha mswada huu wa kifedha anaosema utaendelea kuwakandamiza Wakenya hasa wakati huu uchumi umezorota.
Ndio sababu sisi tumepinga ushuru ambayo inatozwa hapa kwale mahasla. Ulisema utalinda mahasla, sasa mama mboga ananyanyaswa kwa mboga yake pale mpaka utoe ushuru.
Wabunge wetu wote waambiwe hiyo bill ya kuongeza gharama ya maisha ikienda huko waangushe, na mkae kwa TV muone kama Ndindi anaangusha. Akiangusha makofi kwa Ndindi, asipoangusha unamuuliza kwani unafanyia nani kazi?
Kando na hayo, serikali imeshauriwa kujadiliana na Wakenya kabla ya kuwakata makato haya, hasa makato ya asilimia 3 ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Raila akisisitiza kuwa baadhi ya Wakenya wanamiliki nyumba na ipo haja ya serikali kuangazia swala hili kabla ya kutekeleza makato haya.
Tumesema ushuru mkitaka tuelewane. Unataka kutoza mtu ushuru ili ujenge yeye nyumba, ulize yule ambaye anataka nyumba akubali yeye atatoa, na yule ambaye ana nyumba anatoa ya nini? Anatoa ya nini? Kwa hii mambo ya kujenga manyumba ni vizuri, lakini kuna wengine tayari wako na manyumba, hakuna haja kutoa hiyo toza hiyo ushuru. Haya yote ni sababu sisi tumesema hiyo sio sawa. Ukisema tutoze ushuru, watu waketi chini, wazungumuze, waelewane.
Haya yakitokea, viongozi wa eneo la Mlima Kenya wamehimizwa kusaza siasa za matusi na matengano ili kupalilia umoja na uwiano.
Kwa hivyo ningeomba wanasiasa tuhubiri umoja wa taifa na hasa kutoka kwa nchi ya Wakikuyu.
Mimi nikisimama hapa nasimama kama Mkenya, na mimi ningependa kuona kama Wakenya wote wanaungana, wanakuwa kama kitu kimoja, sawa sawa.
Viongozi hao walikuwa wanazungumza katika mazishi ya mama mkwe wa Mwangi wa Iria katika kaunti ya Murang'a.